Katika kichupa hiki tunazungumzia ukinzani. Ukinzani kiufupi ni kupingwa kwa mtiririko wa chaji. Kupingwa kwa mtiririko wa chaji. Kumbuka mtiririko wa chaji ni mkondo. Ukinzani kwa maana ya R, hebu tuangalie. Kwa mfano tuna kondakta yetu na hii ni sakiti tunaitengeneza hapa. Hapa tuna chanzo cha voltage ama hii ni pampu. Kazi yake kubwa ni kusukuma chaji kutoka kulia labda kwenda kushoto. Kwa kufanya hivyo basi mkondo unatengenezeka kutoka kushoto kwenda kulia. Sasa hapa mkondo kwa maana ya I, na hii kwa ujumla kuna kupingwa kwa huu mtiririko wa chaji au wa mkondo, na hiyo hali huitwa ukinzani. Swali la msingi la kujiuliza, kwa nini kuna ukinzani kwa maana ya R? Kwa nini ukinzani upo? Sababu za msingi za kuwepo kwa ukinzani zinaweza kuwa ni kuwa kwenye kondakta kuna electron, na hizi electron zipo katika mwendo hobela, na huu mwendo hobela sio tu zipo katika mwendo bali huwa zinagongana. Kwa kufanya hivyo husababisha ukinzani. Kwa hiyo hii ni kondakta, ndani yake kuna hizi electron ambazo zinabeba chaji, na zinapokuwa zikifanya hivyo zinasababisha mgongano, na huo mgongano wa electron na huo mwendo wa hobela au mwendo hovyo ndio husababisha kuwepo kwa ukinzani. Kwa hiyo ili kusudi kuweza kuushinda ukinzani lazima tuwe na voltage. Hiki chanzo manake ni kazi inayofanyika kuzisukuma hizo chaji kwenda upande mmoja kwenda mwingine. Kwa mfano hapa tunapokuwa tuna chaji, chaji inapokuwa inatoka kushoto kwenda kulia, basi manake mkondo unatengenezeka kutoka kulia kwenda kushoto. Sasa kwa kufanya hivyo lazima kuna ukinzani unatengenezeka. Sasa kumbuka kwamba kuna hii sheria inaitwa sheria ya Ohm. Tukichukua voltage tukachora grafu na katika mstari mlalo tukachora mkondo, tunapata tukio la mstari mnyofu. Sasa huu ni uwiano uliopo kati ya voltage na mkondo. Sasa hili tendo au hii hali huitwa sheria ya Ohm. Sheria ya Ohm. Sasa niko hivi, voltage sawasawa na mkondo zidisha kwa ukinzani. Kwa hiyo ukinzani sawasawa na voltage gawa kwa mkondo. Kwa hiyo hizi kanuni zinathibitisha sheria ya Ohm. Sasa ni kuwa kwamba ukinzani ni kupingwa kwa mtiririko wa chaji. Kwa sababu mtiririko wa chaji husababisha mkondo, basi ukinzani maana yake ni kupingwa kwa mtiririko wa mkondo. Tujikumbushe kidogo hapa, tujikumbushe kidogo. Sasa tukiwa na circuit ya namna hii, hapa tu tuna chanzo cha voltage kama pampu na kazi hii ya voltage maana yake ni kusukuma chaji kutoka kushoto labda kwenda kulia, hivyo huchangia kuwepo kwa mkondo, kusababisha kuwepo kwa mkondo. Lakini haya mazingira yanapingwa na nini? Na ukinzani. Kwa hiyo kuna vitu vinaathiri ukinzani. Ukinzani unaathiriwa na vitu vifuatavyo. Namba moja, aina ya kondakta. Kwa aina ya kondakta inaweza kusababisha ukinzani kuwa mkubwa ama kuwa mdogo. Kwa mfano, aina ya kondakta labda iron, aluminium, copper na zinc. Hizi zina ukinzani tofauti tofauti. Kwa ukinzani uko tofauti kulingana na aina ya nini? Ya mata au kondakta. Namba mbili, sababu ni urefu. Urefu unavyokuwa mkubwa pia ukinzani kuwa mkubwa. Urefu unavyokuwa mdogo ukinzani pia huwa mdogo. Sababu nyingine ni sababu ya kile kinachoitwa kipenyo eneo kwa maana ya A. Kipenyo eneo maana yake ni nini? Ni unene wa kondakta ama waya. Hapa tuna kondakta za aina tofauti. Maanake kutoka kushoto kwenda kulia kuna kondakta nene, nene kidogo, alafu nyembamba zaidi. Sasa hapa ukinzani utatofautiana. Utaona hii kondakta nene tunaweza tukaipa jina kama R1, na hii ya kati R2, na hii ya mwisho R3.
Kwa hiyo utagundua kwamba kipenyo kinapokuwa kidogo zaidi, ukinzani huwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo hapa utaona kwamba R3 ukinzani ni mkubwa kuliko R2 na R2 ni kubwa kuliko R1. Kwa hiyo R1 kipenyo ni kikubwa, kwa hiyo manake ukinzani ni mdogo. Sasa kihisabati hizi tabia tunaweza tukaziweka kama hivi, kwa manake R sawasawa, manake uwiano sawasawa na uwiano wa L gawanya kwa A, ambapo R tukitoa hiyo manake kibaki tunasema au constant ya uwiano, tunapata kwamba R sawasawa na hiyo rho gawa kwa L gawa kwa A. Sasa hapa iko hivi, nimesema kwamba R hii kama P inaitwa rho ni kibaki, alafu kuna L gawa kwa A. L ni urefu, A ni eneo, na hiyo rho kwa maana yake kama kipio, hiyo maana yake ni herufi ya Kigiriki, ni kibaki. Kibaki maana yake constant, na hiki kibaki kinaitwa resistivity. Hiki kibaki kinaitwa resistivity na hutegemeana kulingana na aina ya conductor. Sasa resistivity tumesema iko tofauti kulingana na aina ya mata. Sasa umuhimu, sasa jambo la muhimu hapa ni kuwa katika sakiti tunaona kwamba kuna ukinzani, na huu ukinzani manake unaweza ukawa umesababishwa na chanzo kwa manake cha betri, au kwa mfano betri yenyewe inaweza ikawa ni conductor ama mzigo. Kwa mfano ukiwa na sakiti kama hii hapa, hapa sakiti kuna taa, huo ni mzigo, lakini vile vile una chanzo, kwa manake chanzo cha umeme, kwa mfano betri, na una waya. Kwa kuna taa ambayo ni mzigo, vile vile kuna waya ambayo ni conductor, kuna chanzo cha umeme, yani chanzo cha voltage. Kwa hiyo hapa kuna ukinzani unaosababishwa na chanzo, ukinzani unaosababishwa na waya, na ukinzani unaosababishwa na mzigo, kwa maana yake ya taa. Kwa hiyo kumbe hapo tukitaka tupate labda ukinzani wa jumla kwa maana ya RT itakuwa sawa sana kuchukua R taa ongeza R ya waya ongeza R ya chanzo kwa maana RC. Sasa iko hivi, kulingana na kuwa kwamba hivi vitu vyote vinapatikana, tuangalie mpangilio wa ukinzani katika sakiti. Yaani mpangilio wa ukinzani katika sakiti. Sakiti ni nini? Sakiti manake ni mzunguko, na huu mzunguko ni mzunguko unaokamilisha mtiririko wa chaji au mkondo. Kwa mzunguko unaokamilisha mtiririko wa chaji au mkondo, basi huitwa sakiti. Ni mzunguko wa mkondo au chaji. Kwa mfano, unapokuwa una chanzo, chaji zinazunguka, zinasababisha mkondo. Hii ni sakiti. Hebu tuangalie sasa kulingana na mpangilio, kwa maana yake mpangilio wa ukinzani, tunaweza tukawa na aina zifuatazo za sakiti. Aina kama tatu. Tunaweza tukawa na aina tatu za sakiti. Kwanza, aina ya kwanza maana yake ya kwanza, aina ya sakiti ya kwanza, hii ni sakiti sawa, sakiti mfuatano. Aina ya pili ni sakiti sambamba, na aina ya tatu ni sakiti mfuatano sambamba, ama unaweza kusema sakiti changamano, naweza kuita hivyo, zinakuwa zimechanganywa sakiti mbili. Tuanze na sakiti mfuatano. Sakiti mfuatano ni sakiti ya namna gani? Chukulia una bomba la maji ambalo umelifinya. Maeneo ambayo umelifinya manake ni vikwazo, manake ni ukinzani. Lakini hivi vipengele vinafuatana, R1, R2, R3, na mtiririko wa maji husababisha mkondo. Kwa hiyo katika hali hii hapo, kwa sababu vikwazo vinafuatana, hii basi itaitwa sakiti mfuatano, kwa sababu kwa manake vikinza au vitu vinavyopinga mtiririko viko katika mfuatano. Kwa hiyo sakiti mfuatano tunasema kwamba vikinza hufuatana au resistor hufuatana. Sasa angalia mfano katika umeme. Kwa mfano tuna Tuna resista moja, resista ya pili na resista ya tatu, au kikinza cha kwanza, kikinza cha pili, cha tatu. Hapa kutafuta jumla ya ukinzani, manake RT sawa na R1 ongeza R2 ongeza R3, unazijumlisha tu unapata jumla ya ukinzani. Sasa kumbuka, jambo la msingi ni kuwa kwamba ukinzani tulisema kizio chake ni ohm, kwa maana ya kuwa ohm alama yake hii hapa ambayo ni alama ya Kigiriki, na maana yake ni kwamba ukinzani hupimwa katika ohm. Kwa mfano uwe na sakiti hii hapa, ambayo hii sakiti na chanzo cha umeme hicho hapo, kwamba una ukinzani wa manake ohm 2 na ohm 3. Sasa swali labda linasema tafuta jumla ya ukinzani. Sasa kwa sababu sakiti zipo katika mfuatano, tutachukua R1 tunaongeza na R2, ambapo sasa na kusema ohm 2 ongeza ohm 3 unapata ohm 5. Kwa hiyo kumbe jumla ya ukinzani ni ohm 5 katika sakiti husika hapo juu. Sasa tuje kwenye sakiti ya aina ya pili. Sakiti ya aina ya pili maana yake ni sakiti sambamba. Sakiti sambamba, hebu kwa mfano chukulia una taa kama tatu. Una taa kama tatu. Na hizi taa tatu nitakuwa zote ziunganishe ili zote ziwake kwa wakati mmoja. Utaona kwamba zinaungwa katika kondakta, itaungwa katika nukta moja kwenye chanzo na kurudishwa katika nukta moja katika chanzo. Maana yake ni nini? Hapa maana yake kwamba mkondo utakaosababishwa hapa utatoka, kisha utajigawa hapa, kisha hizi taa tatu zitawaka. Zikishawaka, ukishapita maana yake mkondo utarudi, kisha utarudi katika njia moja kutoka kwenye taa tatu. Hii ni sakiti sambamba na voltage chanzo chake ni hicho hapo. Na kumbuka mkondo mmoja unagawa kuwa mkondo mmoja, wa pili na watatu, hivyo kunakuwa na vikinzani vitatu, kwa maana yake taa tatu hizo ni sawa na resista tatu. Sasa hii tukiichora kwa maana kwamba katika mchoro tukaonesha kama hivi kwamba hapa tuna resista tatu na mkondo huu hapa ambao unapita chanzo cha umeme. Kwa mkondo utajigawa kuwa mkondo wa kwanza, wa pili na wa tatu, kisha utatoka kusababisha na kurudi na kufanya mkondo mmoja. Sasa hapa je, katika mazingira haya nikitafuta jumla ya mkondo, kwa hiyo I jumla maana yake sawa na I moja ongeza I mbili ongeza I tatu. Kwa hizi zote kwa ujumla wake maana yake ndipo tunapoweza kupata jumla ya mkondo katika sakiti sambamba. Kwa hiyo hapo utagundua kwa mujibu wa sheria ya Ohm. Sheria ya Ohm inasema kwamba maana yake I sawa na V gawa kwa R. Lakini hapa nitakuwa tupate nini? Nitakuwa tupate V gawa kwa R itakuwa sawa na kusema V moja gawa kwa R ongeza V gawa kwa R mbili ongeza V gawa kwa R tatu na kuendelea. Maana yake tunatafuta jumla ya nini? Ya I, ambao I sawa na V ongeza R. Kwa hiyo kumbe basi V gawa kwa R jumla itakuwa sawa na V gawa kwa R moja ongeza V gawa kwa R mbili ongeza V gawa kwa R tatu. Umeona? Sasa gawanya hapo, hebu gawa V kwa pande zote mbili za mlinganyo, kwa maana yake kushoto na kulia. Kwa ukigawa hapa maana yake hizi V zote zinakatika, inakuwa ni moja. Kwa kumbe moja juu ya RT sawa sana moja juu ya R moja ongeza moja juu ya R mbili ongeza moja juu ya R tatu. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kutafuta jumla ya ukinzani katika sakiti sambamba. Naitwa Maliki. Karibu.